أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. فإذا فرغت فانصب. Fa istinafia eh? Tunaanza habari mpya. Fa wal istinafi. Alafu hiyo idha ina option mbili. Itakuja idha kwa maana ya idha dharfun lima yustaqbal min az-zamani, na itakuja idha kwa maana ya idha ya fujaia ya ghafla. Fa idha faragta fansab, fa idha faragta fansab, basi utakapopata nafasi fanya juhudi baba. Hii aya anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haina tu na sisi. Maana mtu mwingine akishapata kazi kwa muhindi basi atenda mapema siku ya kwanza ya pili akishazoeleka basi ni alifanyia bosi anakwenda kazini saa 3, saa 2:30. Fa idha faragta fansab, ukipata nafasi fanya juhudi. Mungu anamwambia mtume, na khitabu hii linabii sallallahu alaihi wasallam, lakini min babi iyaka a'ni fasma'i ya jara. Anasema na mtume anasema na wewe hapa, idha habbat rihuka faghtanimha fa inna likulli khafiqin sukuna. Idha habbat rihuka faghtanimha, maisha yakiwa mazuri shekhe, pambana, jenga, andaa mipango mizuri ya baadaye. Fa inna likulli khafiqin sukuna, kwani kila chenye kupepea ipo siku kitasimama. Kikisimama baba, usimlaumu Mungu kwa sababu umerogwa. Ulipata pesa maisha ukachezea. Sasa Mungu anasema idha farakta fansab, mipango ikinyoka fanya juhudi baba, usizembee. Hapa Mungu anatufundisha mipango ya maisha ujue. Unaona kama na Muhammad hapa, idha farakta fansab. Yaani wanaimba kama wanaimba taarabu tu. Iangalie aya vizuri. Falyanzur al-insanu ma qaddamat lighadi. Ghadi sio kiyama wewe. We kijana, baadaye unataka kuoa, umejiandaaje? Baadaye utakuwa na watoto, umejiandaaje? Baadaye itabidi utoke ukumbini ukalale kwenye chumba chako, umejiandaaje? Falyanzur al-insan ma qaddamat lighadi fa idha faragta fansab. Ukipata nafasi baba ipambanie. Ndio kinachosemwa hapa. Sasa maneno anaimba Muhammad, lakini hayamuhusu Muhammad, haya yatuhusu na sisi.
Tusuna sisi
Idha habbat rihuka faghtanimha fa inna likulli khafikin sukuna. Khasun lahu, lakini umumun alaina, ni hasa kwa mtume, lakini inatuenea na sisi. Fa idha faragta fansab, utakapopata nafasi tu ya fujaia. Sasa hiyo ukisema utakapopata nafasi tu, hiyo idha umefanya kwa maana ya idh ya fujaia, ya ghafla tu, mipango ikijiseti, baba pambana, pambana baba, usizembee. Ulikuwa jobless, una kazi, unalia, Mungu mimi sina kazi. Mungu, unaswali kila siku, unasoma kila siku, kila siku asubuhi unasoma swali wakia ya kupata riziki, sababu ndio sura ambayo mtu mwenye maisha magumu asubuhi akiamka apige swali wakia 7, jioni apige zile 7, tuna mambo yanafunguka tu. Au kama uwezi zile piga alama shuraha tu 40 kila baada ya swala, piga alama shuraha 40, mambo yanafunguka pa rizqan wasia. Sasa umepata nafasi hiyo, Mungu kashafungulia mipango sasa, kazini kwenye uendi.
halalan tayyiban.
Kazini uendi. Umekaa jobless, unacheza draft. Baba, mbona kazini uendi? Mimi kule mimi mwenyewe kule nitaenda siku yote tu, ile nitaenda siku yote. Lakini umesahau fa idha faragta fansab, ukipata nafasi ipambanie. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume fa idha faragta fansab, utakapowachunga chunga hawa watu wakakaa katika njia sawa, kukutega sikio kukusikiliza. Usifanye masiala, piga misumari kweli, sema kweli. Kwa maana ij'al hammaka, ifanye ile himma yako, waraghbataka, na ule utashi wako, sawa, fima inda Allah. Vitu hivi vihusishe na mambo ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu, kama kuhubiri, hubiri kweli, kama kuwavuta watu katika Islamu, ufanye mipango wavute kweli, kwa mauidha mazuri bila matusi. Na leo hii baada tuhubiriane vizuri, tunatukanana, sio wenye kuvaa kanzu ndefu tunaitwa wanawake. Mimi nitakuja kwenye dhehebu lako. Yaani Ansari ndio wanaume wanavaa kanzu fupi, wale wanaume. Sisi wenye kuvaa kanzu ndefu na kunyoa ndevu na basi wanawake.
Kuna ndevu
Wanawake nyuma, wanawake nyuma. Kusikia jongo kanzu yako ndefu ufai kwa mbele. Ndio dini hiyo.
kukosoana kila siku, kishki anamtukana Fandesele.
Ndio dini. Sheikh ukagombana na Afandesele. Sheikh unajua dini ukagombana na Afandesele mwimba hip hop. Ndio dini.
Tumfanyeni dua afe kabisa Sheikh.
Wewe ndo Mungu. Yuko wapi? Sema bado yupo. Uone kama aibu hiyo.
Yupo duniani.
Hiyo aibu.
Alafu shekhe
Alafu Sheikh
yule alikosolewa na Sheikh Abu Idi yule nani yule
Muhammad Eid.
Muhammad Idi alikosolewa kishki mpaka
Sheikh una elimu.
aibu.
Unabishana na zezeta. Una ilmu, unabishana na zezeta. Mtu ambaye hajui chochote. Hadithi ya Mtume ukiona, Mtume anasemaje? Fala tumari aljahila fatataaba. Usibishane na zezeta atakusumbua. Wewe Sheikh ukabishana na afande Sele. Sio kama kutukanwa wewe. Alafu matokeo yake kutukana utishe kumloga na afi. Mpaka leo mtu bado anadunda. Japo alimtisha sisi tufanye bana tufanye nini afi siku mbili tatu mpaka leo afande Sele bado anadunda. Mungu yuko wapi? Mungu ana kanuni bwana. Mungu hata msela anampenda naye japokuwa msela
Sasa naona nataka kumwombea dua sijui afe sijui na hivi na hivi sijui.
yuko mpaka leo bado yupo hai hapo. Mungu shekhe ana kanuni, hata msela Mungu anampenda. Kwa sababu wewe shekhe Mungu ndo akupende wewe, afu wasela wadharau. Wewe atakupenda na msela atampenda vile vile. Kila mtu ana nafasi yake. Fa idha faragta fansab. Hapo ndipo kuangalia. Ukipata nafasi ipambanie. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako, ila rabbika, na kwa Mola wako farghab, elekea kwa shauku na hamu. So unaswali kuna kama vile umelazimishwa. Unaswali kama umelazimishwa. Ila rabbika farghab, na kwa Mola wako elekea kwa shauku na hamu, kama vile ndio ushapigwa na jua la mchana kutwa, umefunga swaumu, alafu kazi yako ni kuchimba mitaro. Hebu imagine, vuta picha pale, unarudi nyumbani unamkuta mama ndo kashaandaa maji ya baridi, alafu wewe unasubiri adhana tu, yani sikiza adhana, yani pao yale maji unakuwa na shauku nayo. Allahu akbar, hata dua uombi. Shekhe omba dua kwanza basi. Hata dua shekhe uombi, unakunywa tu. Aombi dua shekhe. Kwanza omba dua, alafu ile maji kunywa kwa witi. Pap. Pap, mtu anaona anachelewa. Allahu akbar, Allahu akbar. Utakufa shekhe. Kwa hiyo ila rabbika farghab, na kwa Mola wako elekea kwa utashi kabisa na kwa shauku kubwa. Sura imeisha hapo eh?
Naam.
Inshallah nantahi hina.
Inshallah.
Sastamiru ghadan idha kana umrun baqiya wal hayatu mamduda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.